Tunaposema dawa asili ya Mwafrika zaidi kwa mkemia mkuu ni ile inayotokana na asili ya mimea.
Haya yote yanabainika katika wiki ya tiba asili ya Mwafrika iliyoanza tangu Agosti 25 mwaka huu na kutarajiwa kuhitimishwa Agosti 31. Wiki hii imewakutanisha watoa tiba kutoka kona zote za Tanzania, na ujumbe mahususi hapa ni kuonesha umahiri wa tiba zetu na kuhakikisha zinaendelea kuwa salama kwa afya za watumiaji. Kupitia maonyesho haya, Mamlaka ya Mkemia Mkuu wa Serikali inathibitisha kwamba kupitia kanda zote sita hapa nchini wameendelea kutambua mimea sumu na mimea dawa na kushirikiana na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala ambalo lipo chini ya Wizara ya Afya kuwatambua watoa huduma wote na kuendelea kufuatilia matibabu wanayotoa. John Faustine ni meneja kanda ya Ziwa kutoka Mamlaka ya Mkemia Mkuu wa Serikali.
Kwa hiyo dawa zinazotengenezwa kwa mimea, mimea iko ya asili ya aina mbili. Kuna itengeneza mimea sumu, lakini nyingine kuna mimea dawa. Kwa hiyo mkemia mkuu kazi yake ni kuangalia viambata vilivyoko kwenye hiyo mimea, kwamba hii mimea inayotengeneza dawa ina kemikali sumu au ina kemikali dawa. Ile ambayo ina kemikali dawa ndio tunaipendekeza itumike, lakini zaidi ya pale, kabla ya kufanya uchunguzi, tunafanya mawasiliano na Baraza la Tiba Asili ambao ndio wasajili wa hizi dawa.
Tunao uhusiano mkubwa sana na hatuwezi kusajili dawa yoyote ile pasipo kupitia katika idara hizo mbili, kwa idara ya mimea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kwa idara ya mkemia mkuu wa serikali. Mkemia mkuu wa serikali anatoa taarifa, anampatia mganga. Mganga baadaye akishakamilisha kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali, anaunganisha taarifa zote mbili, taarifa ya idara ya mimea na taarifa ya mkemia mkuu wa serikali, kisha analeta kwetu kwenye baraza. Kwenye baraza, kabla ya kuzisajili, tunayo kamati ya usajili wa dawa za asili. Kamati hiyo ina wataalamu waliobobea.
Mamlaka hii inasema inatambua changamoto ya kutumia vifungashio ama chupa zisizokubalika kufungashia dawa, jambo linaloathiri ubora wa dawa hizi.
Packaging, yani vifungashio vinavyotumika. Kuna changamoto zimekuwepo, wanafunga kwenye vifungashio vilivyokuwa vimefunga dawa za viwandani. Sasa ile ukienda kuchunguza unakuta kuna viambata vya dawa za viwandani. Sasa ile sio dawa asili tena, ni changamoto hiyo. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa elimu hiyo, watumie vifungashio ambavyo si vifungashio vya vitu vingine, ile vifungashio maalum kwa ajili zile dawa ambazo wanazitengeneza wao.
Baadhi ya wataalamu waliokwisha piga hatua hasa kwenye uchakataji na ufungashi wa dawa asili wanaipa kongole serikali kwa kutoa mafunzo, kuwasimamia na kuendelea kuwahimiza kuboresha vifungashio vya dawa ili vifikie viwango vya kimataifa.
70% wanaanza kwenda kwa tiba asili. Hivyo serikali ikakaa na sisi ikatutaka tuboreshe dawa zetu ili zipendeke kwa watu. Kwa mfano, unaweza ukaiona dawa hii, unaweza ukasema imetengenezwa na dawa ya kizungu, lakini dawa ya asili. Sasa serikali ikatuambia dawa hizi zenu ziwekeni katika vifungashio, dawa hizi zenu ziwekeni katika boksi, dawa hizi zenu mzipe majina, mzipe address, kwa sababu mtu ikimsaidia ajue dawa iliyomsaidia ni dawa gani.
Tuna vifungashio vizuri kwenye huduma zetu, lakini dawa zetu kwa tafiti ambazo tumekuwa tukizifanya, tumekuwa tukizipeleka kwa mkemia mkuu kutambua usalama wa dawa hizi na botaniki kutambua hizi mimea dawa zitaweza kuwahudumia watu. Lakini pia Wizara ya Afya chini ya Tiba Asili, ushirikiano wao umekuwa ni mkubwa kwa kutuwezesha kupata vyeti vikiwemo vya matangazo. Kwa hiyo tumekuwa tukizihudumia kwenye jamii, na nimekuwa nikihamasisha pia watu wa huduma wa tiba asili wanaozipata dawa katika mikoa tofauti wazisajili na wafanye hivyo. Nimeshirikiana sana nao na wamefanya.
Huduma jumuishi ni kitu ambacho kwa kweli mimi nasema kwamba serikali yetu, lakini pia chini ya uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ninaishukuru sana kwa kuitambua tiba asili, kuweka tiba huduma jumuishi. Madaktari wengi sasa hivi wameelewa uzuri wa dawa hii, wa tiba hii, kwamba hata mganga sasa akiwa anahudumia mgonjwa wake anaweza akiona hanufaiki na tiba asili, anamrifaa, anakwenda kwenye tiba za kisasa. Lakini pia daktari wa tiba za kisasa akiona mgonjwa hanufaiki na tiba hiyo, anamrejesha, anamrufaa, anakuja kwenye tiba asili.
Ngoma y'obutwazi twagikwata twagimuwa twamuwa rushaki tutiroko kokoroma.
Dennis Mwasalanga, Star TV, Mwanza.
Tandika ntubona engoma y'obutwazi twagikwata twagimuwa twamuwa.